Ya kaunti hii inatarajiwa kukutana na viongozi wa muungano wa madaktari KMPDU siku ya Jumatatu ili kutafuta suluhu kwa mgomo wa madaktari ambao umetatiza huduma katika hospitali za umma kwa zaidi ya mwezi mmoja. Madaktari wanagoma wakilalamikia mazingira duni ya kazi na kushindwa kwa kaunti kutekeleza makubaliano ya pamoja ya kazi, yani CBA. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya wiki ya wauguzi katika hospitali ya Shibwe, afisa mkuu wa matibabu katika kaunti ya Kakamega David Alila amesema ana matumaini kuwa mkutano huo utatoa mwelekeo wa kurejea kazini. Aidha, amefichua kuwa kaunti imewapandisha vyeo wauguzi wapatao 279 katika kipindi cha miezi miwili iliyopita na inapanga kuajiri wauguzi wapatao 84 zaidi pindi tu bodi ya huduma za umma itakapoanza kazi, licha ya changamoto zinazowakabili, anavyoelezea muuguzi mkuu wa Kakamega George Lipesa.
We've been in consultation with the KMPDU guys and the doctors themselves. I think we are going to get a truth soon, very soon. We have a meeting, I think it is on Monday. We have a meeting on Monday, and I know that we are going to reach a consensus so that these doctors can come back to work. We had a problem with the board, but His Excellency the Governor has made sure that we have the board now. It is in place. And he has actually given directive, which we have to follow so that the doctors' welfare is met fully and they come back to work. So we know that we are going to make it. Few days' time, doctors will be working again. We know we'll reach an understanding so that we have a return to work formula and they resume work. In fact, we have our interns ready for the employment of nurses. Let the board settle down so that we can forward our interns through the public service department, and then the employment will take place, of course. We are going to employ. We know we have a shortage. So many of our nurses have left for greener pastures. Then they say UK is the greener pastures, isn't it? So we have to replace them.
They help us to reduce maternal, neonatal mortalities because they are always available from the lowest level of facility, which is a dispensary.
Challenges tuko nayo moja ni shortage of staff. Shortage of staff kwa sababu watu wanaretire, wauguzi wengine wanaenda ng'ambo, na hao wakitoka namna hiyo, wale wenye wanatoka na wale wenye wanaingia wanakuwa wachache ukilinganisha na wale wenye wanatoka, na population nayo inakuwa mingi.
Pia vifaa ambavyo wanahitaji labda hazitoshelezi, hazitoshi kutimiza mahitaji ambazo wanahitaji. Lakini kando ya hii, nurses and midwives tunawasherehekea kwa sababu wame brave out na katika kila changamoto wameweza kufanya kazi yao vile inahitajika.
It is important that the government should honor their pledges. The contention has been between the ministry and the treasury. So what is currently in place is the parliament has already instructed the ministry to employ the nurses on permanent pensionable terms, the nurses who are employed under UHC terms. But now it is a cat and mouse game, but I believe the government of Kenya has the resources. If they mean well for the nurses, they should employ the UHC.
Naam, na ili kukabiliana na maji